Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya uteuzi mpya wa mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi, nafasi iliyokuwa ikiongozwa na George Masaju ambaye sasa anakuwa jaji wa Mahakama Kuu.
Unaweza ukaona namna gani ambavyo unaweza ukaona kwanza siku yenyewe ilikuwa ni siku ya sheria, lakini pia unaweza ukaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais jana alikuwa akizungumza kwa uchungu sana, hasa baadhi ya mambo kesi, lakini tumekuwa muda mrefu sana tukisikia malalamiko ya kurushiana mipira hapa na pale kati ya DPP na mwanasheria mkuu. Ni maamuzi ambayo yawezekana na tija kubwa sana kwa serikali yetu, lakini kwa nchi yetu kwa ujumla. Na haimaanishi kwamba mwanasheria mkuu aliyekuwepo naye alikuwa anafanya mabaya. Angekuwa ni mtu mbaya kabisa, sidhani kama Mheshimiwa Rais angeweza kumteua tena kuwa jaji.
Ambaye amechaguliwa kwa sasa hivi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, nadhani angejitahidi katika masuala ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania katika masuala ya kisheria. Kama tulivyoona mikataba mingi ambayo imefanyika huko nyuma unakuta imekosewa, lakini mtu wa kwanza ambaye tutamshutumu ni mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu yeye anahusika sana katika masuala kama hayo.
Rais Magufuli amefanya uteuzi huo mara baada ya kuongoza maadhimisho ya siku ya sheria hapo jana na kukosoa utendaji wa baadhi ya wateule wake.
Pamoja na hatua nzuri ya serikali kupeleka hii Legal Aid Act ya mwaka 2017 na mapendekezo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Regulation mpaka leo hazijasainiwa. Waziri yupo, tena mwanasheria, tena profesa, AG yupo, Deputy AG yupo. Miezi mingapi? Miezi 9. Watu wapo, wanakula mishahara, magari wanayo, viyoyozi vipo, wananchi wanapata shida. Kama AG amekataa, nenda ukaziandike wewe mwenyewe.